Ukiona kuna upinzani kidogo unaoweza kuzuia maombi yako, unaongeza na sadaka. Na kuna aina nyingi za sadaka. Kuna sadaka fedha, kuna sadaka mali, unasindikiza na maombi yako. Unatoa sadaka na unaomba, au unaomba na unatoa sadaka. Hata wazee wetu wa asili wale wa zamani, kabla hawajamjua Yesu, kule walikokuwa wanafanya sala zao, walikuwa hawafanyi sala bila sadaka, kwa sababu ni kanuni ya kiroho, sio kanuni ya Kikristo. Ni kanuni ya kiroho kuomba kwa sadaka. Hata wasio Wakristo wanajua namna ya kufanya. Hata shetani anapowafanyia mambo yao watu wake, anawadai sadaka kabla hajawatengenezea mambo. Kwa hiyo ni kanuni ya kiroho, sio kanuni ya Kikristo tu. Hata wasio Wakristo wanasindikiza maombi yao na sadaka. Na kuna sadaka pesa, kuna sadaka mali, lakini kuna sadaka zingine hamzijui sana, kama sadaka ya usingizi, tunaita mkesha. Unajinyima kulala ili uombe, usingizi unakuwa sadaka. Na kuna sadaka inaitwa mfungo, swaumu, unajinyima kula ukiwa kwenye kuomba, na ile chakula inakuwa sadaka. Kwa hiyo sadaka si hela peke yake. Maombi yanaweza yakasindikizwa na mfungo, swaumu. Maombi yanaweza yakasindikizwa na mkesha, na maombi yanaweza yakasindikizwa na sadaka pesa. Na ukitaka kabisa Mungu akupe plastic bazuka, mlipuko wa hali ya juu kiroho, unatoa sadaka zote, unafunga kula, unapunguza usingizi na unasindikiza na hela. Hakuna mlango wa kuzimu utazuia maombi yako katika jina la Yesu. Sadaka zote tatu zimesindikiza maombi yako, huwezi feli, labda kama unakosea kwenye maeneo mengine. Sasa Yakobo sura ya 4 iko ubaoni. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3, twende 1 2 3. Hata mnaomba wala mpati, kwa sababu mnaomba vibaya. Hatutaki kufunga siku 40 na tuwe tumekosea. Kwa kuna mambo ya kuzingatia ili uombe sawa sawa. Atukuzwe Yesu sana. Hiyo ni Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Hata mnaomba wala hampati, kwa sababu mnaomba vibaya. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 8, twende, iko ubaoni. Yakobo sura ya kwanza 5 hadi 8, 1 2 3. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, basi afanyeje? Aombe kwa Mungu wetu, ehe, naye atapewa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu anawapa watu wote wamwombao, anawapa kwa ukarimu. Mstari wa 6, angalizo, angalizo. Mstari wa 6, lakini aombe, anza tena, lakini aombe kwa imani pasipo mashaka yoyote, kwa maana mtu mwenye mashaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na kule. Na mtu wa namna hii anakuwa ni mtu wa nia mbili. Mtu wa nia mbili ni mtu wa kusitasita katika njia zake zote. Maana mtu wa namna hiyo asidhani ya kuwa atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Sasa mnaweza mkaelewa kwa nini wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanapambana na lile pepo walifeli. Kwenye Mathayo sura ya 17, iko ubaoni. Mathayo sura ya 17 mstari wa 14 mpaka mstari wa 21, walikosa imani. Tumeangalizwa kwenye Yakobo, aombe kwa imani. Imani ni kiungo muhimu sana katika kuomba. Lazima ushinde mashaka ndio utajibiwa. Sasa wanafunzi wanamuuliza Yesu, twende 1 2 3, Mwalimu, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Kwa lugha nyingine wanasema tumekosea wapi? Yesu akajibuje? Yesu akawajibu, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, au ni kwa sababu ya imani yenu kuwa ndogo. Ehe, lakini nawaambia kweli, mkiwa na imani kama punje ndogo ya haradali, mtaweza kuambia mlima huu, ondoka hapa uende pale, nao utaondoka, na wala halitakuwepo jambo lisilowezekana katika maisha yenu. Lakini nguvu ya namna hii haitoki isipokuwa Kwa kufunga